Tunafahamu ambacho kinaendelea sasa hivi pale South Africa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na kifo cha rapper AKA ama Super Mega ambaye yeye alifariki ikiwa ni siku kama mbili sasa hivi zimepita, na kifo chake kilisababishwa na risasi ambayo alipigwa na mtu ambaye hafahamiki, lakini watu wanasema kwamba mchongo mzima ulitengenezwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni DJ. Sasa kama unavyojua pia mitandao ina mambo mengi sana, watu waliweza kuunganisha pia zile doubts za bifu ya rapper Cassper Nyovest pamoja na AKA, na watu wakasema labda Cassper Nyovest pia anahusika kwenye huu mchongo wa kifo cha AKA. So ilikuwa ikiendelea hivyo, tweet nyingi zilikuwa zikisambaa, lakini pia Cassper Nyovest hakuongea kitu chochote licha ya kwamba alikuwa akihusishwa kwenye kushughulika na hichi kifo cha AKA. Lakini siku ya jana Cassper Nyovest kupitia Twitter yake aliweza pia kutoa salamu za rambirambi kwa familia, lakini pia kwa mashabiki wa AKA licha ya kuwa walikuwa wakiwa kwenye beef kwa miaka 9. Umeona, Cassper Nyovest aliandika hivi kupitia Twitter: "To all my fans, please send your love to the Majesty and family. The nation is mourning and could use the love and less evil." Hiyo ilikuwa ni tweet ya kwanza, na baada ya masaa kama 9 aliposti pia tweet nyingine akaandika kwamba salamu zangu za pole ziende kwa familia ya Kiernan and Tembulo, watu wa karibu na mashabiki, roho zao zipumzike kwa amani na urithi wao uzidi kusherehekewa. Mungu wetu mwema awe nanyi katika nyakati hizi za majonzi. Hii ni tweet ya pili kutokea kwa rapa Cassper Nyovest, licha ya kuwa alikuwa kwenye beef na AKA kwa zaidi ya miaka 9 kutokana tu na burudani wanazofanya. So watu ni kama vile walikuwa na wagombanisha ama walikuwa wanawakunjia kwamba nani bora, nani mkali zaidi na vitu kama hivyo hapo. So hii imekuwa sasa hivi clear kwa Cassper Nyovest. Tuendelee kusikilizia uchunguzi ambao utafanyika ili tuweze kubaini zaidi nani ambaye atakuwa alihusika na kifo cha rapper AKA.